Kwa hivyo, kwa sababu wewe ni msimikwa, unatakiwa uheshimu cheo ambacho Mungu amekukabidhi. Unatakiwa uwe mtetezi wa huduma. Bwana asifiwe sana. Uitetee huduma mahali hapa, kwamba sisi tunaokoka kweli. Sio mbona tunaona kama muokoke, kwamba tunaokoka kweli. Yule uliyemuona ni yeye tu, lakini sisi tunaokoka kweli pale kanisani. Huo ndio utetezi. Tunasema mi sikai naye. Sasa unapokuwa ukai naye umetetea kanisa wewe.
Ninachotaka kusema maana yake nini? Kwamba kazi hii ya wito inahitaji moyo, inahitaji kujituma. Wakati mwingine ninyi ambao mmekwisha kuwekwa mikono, mnaweza kadhani kwamba kazi hii inakwenda kupata maslahi. Maslahi yako tunasubiri kulipwa na Mungu. Kwa sasa lazima tutoe nafsi zetu, nguvu zetu, rasilimali tulizonazo kujenga, kuhudumia jamii inayotuzunguka, lakini pia kumtukuza Mungu. Lakini niombe sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni msemaji wake, nikuombe tuandalie utaratibu, tuletee barua rasmi. Najua bado ujenzi unaendelea mheshimiwa. Sijui kama nilikuwa nimezungumza hivyo. Nimetamka rasmi kwa sababu nina ujasiri, nimeagizwa. Lakini hata nisingeagizwa, ni jukumu langu kusaidia kazi ya Mungu iende mbele, sio?